Mashindano hayo yatatumika kama fursa ya kujua mbinu ya wapinzani waliobobea duniani.
Miezi miwili iliyopita, Kenya ilipata mwaliko kushiriki katika mashindano ya mchezo wa chess yatakayojumuisha nchi 163 duniani. Mashindano hayo yaling'oa nanga tarehe 25 Julai na yataendelea hadi tarehe 30 Agosti. Kenya itashiriki kuanzia tarehe 31 Julai. Hii ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kwa mashindano hayo kufanyika mtandaoni.
I want to try to play internationally, so I'm excited about it.
There's a certain level of concentration that I achieve when I'm playing physically on the board. When I play online, the concentration can be shifted away by other distractions.
In Rapid, you play very fast and you're not required to record your moves. You can record if you want, but because the time is very little, recording is not a must.
Hata hivyo, mashindano haya hayatachochea orodha ya wachezaji bora miongoni mwa wapinzani. Ingawaje itatumika kama jukwaa la wachezaji hawa kujitambulisha katika ramani ya chess barani Afrika na hata duniani.
I think we shall beat people badly. Tutaumiza Africans because most of the people in the team wako na experience kwa cage matches. So wako na exposure.
I'm hoping I'll get more than half the score in all the games I'll play.
Some players in different countries may be using software to play stronger moves, cheating. So it will just be a tournament without ratings or titles of players getting affected.
Katika harakati ya maandalizi, timu ya Kenya imepokea ujuzi kutoka kwa Peter Long ambaye ni kocha maarufu duniani. Aidha, Long anaamini kuwa Kenya ina matumaini ya kunawiri, ila bado njia ni ndefu.
Maybe they increase their training capacity from 2 hours to 8 hours. They get an increased stamina. But anyway, they don't run properly. If you're expecting big results in this tournament, I don't think, you know, I think Kenya will surprise a few people. But I think in the end, the results will be pretty much what we expect.
It is up to our juniors this time. It is up to the juniors. The problem has been that we've had really strong juniors, but eventually, when they get older, some of them lose interest in chess. Some of them get engaged with different things like education. Some of them go out of the country.
Timu ya Kenya itahusisha jumla ya wachezaji 12, ambapo wanne wapo katika kitengo cha chipukizi, wanne miongoni mwa kina dada na wanaume. Rotuno Konyike, KTN Michezo.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu za michezo, mshambuliaji wa Harambee